Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed, kindly subscribe. Please consider subscribing. Subscribe. Before you do anything else, kindly please subscribe. Guys, Director J, kuna mtu ajui Director J? Labda kwa wale ambao hawajui Director J, labda ni mgeni YouTube ama hajakuwa akifuatilia Director J. Mtoto wake Director J alipotea, it's around 3 weeks now. Na hata akipotea mvua iko inanyesha, by the way. Saizi kuna mvua kubwa na inanyesha, guys. Na kitu ilichangia mtoto wa Director J afanye ipotee. Kitu ilifanya mtoto wa Director J apotee ni Director J kuna wakati alisanitize Linda na bwanake. Kukapatikana bwanake alikuwa kwa Freemason na alikuwa sacrifice mtoto Jaden. So Director J ikabidi afuatilie Jaden, afuatilie mtoto hadi Mombasa ili akapate kufanya ni kumuokoa. Bahati nzuri wakiwa Mombasa wakaokoa huyo mtoto, hakufanyiwa sacrifice. Na walikuwa na Pastor Nancy. Kupitia kwake Mwenyezi Mungu, Pastor Nancy maombi yake ilisikika na mtoto akaokolewa. In that process ya kuokoa mtoto, mganga alikufa. Na mganga akikufa, alikuwa anafanya uganga na watoto wake bado. Sasa ilibidi wakati waliokoa mtoto, Director J naye akawa sijui alikuwaje, akamake nini? Akamake agreement na waganga kuwa wasijaribu kufuata Jaden tena. Waganga wakasema basi kama watafuata Jaden wapeane ng'ombe 6. Director J akakubali, akasema atapeana ng'ombe 6. Sasa akakuwa amemake deal na waganga. Kibahati mbaya wakatumia nani, Junior, mfanyikazi wa nani? Mfanyikazi wa J, spirit ya ile ushetani. Junior akawa possessed pia, akaanza kuandama Director J na alikuwa anafanya mambo mabaya. Bahati nzuri Pastor Nancy akaomba, Junior akawa sawa. Sasa hizi ng'ombe hao waganga wamekuwa wakidai. Ilifika mahali wakaanza kuja hadi kwa studio na walikuwa wanaroga Director J, walikuwa wanafanyia mambo mabaya. Mara ya mwisho ndio watoke kwa studio hao wachawi, Pastor Nancy alikuwa na waliomba. Wakati mganga alienda, alisema anaenda lakini anapeana wiki moja, wasipopeana hizo ng'ombe 6 wasiregret. Kumbuka Mofa alikuwa studio, ni director wa J. In that process, wiki haikuisha, Mofa akaiba mtoto. Na wakati Mofa aliiba mtoto, alikuwa na excuse kuwa pesa zake 30K ya miezi 2 Director J hajamlipa. Kumbe waganga ndio walimtumia roho ya confusion ili aibe mtoto wa J. Na wakati aliiba mtoto wa J, nyinyi mliona day 2 after mtoto wa J amepotea, mliona Mofa na waganga akisema Director J asipompatia 30K atapelekea waganga nini mtoto. Na wakati Director J alikuwa anampatia pesa, of course alimpatia more than 100K. Mofa hakurudisha watoto, ndio mjue ilikuwa roho ya confusion. Mofa hakuwa after money. Ni ile spirit ambayo waganga waliingiza ndani yake ndio inamcontrol. Mofa angekuwa na haja na pesa, hizo pesa ambazo alipewa angeanza kutumia kwa matumizi zake na achane na mtoto. Lakini juu waganga wanamcontrol, wakazidi kuwasha moto aitishe pesa ili awaconfuse watu au wakiendelea shughuli zao na mtoto wa J. Sasa waganga ndio wako na mtoto wa J. Mliona juzi Bella walienda kutafuta mtoto, wakapata nguo zake na damu. Hiyo damu ilimwaga huko, ilikuwa tu ya kuwafunika macho. Mtoto hajakufa, mtoto ako hai. Na mkitaka muwezane na kupata huyu mtoto, Director J na bibi, mtafute Pastor Nancy au, ama nani Apostle Joshua aombee nani? Aombee Mofa. Mofa akiombewa atarudi back to his senses na atajua kule aliacha mtoto ama kwenye au nini territory yao waganga iko. Kwa sababu wakati alienda huko kwa msitu, juu amekuwa akiishi kwa msitu, amekuwa akiishi na hao waganga. So anajua territories za hao waganga wote na atajua kule mtoto wako. Juu wamechukua mtoto wameficha, alafu wamemwaga damu, sijui ni damu ama ni tomato paste. Wamemwaga hapo kuwafunika macho ili wasifuatilie mtoto, kuwa confuse mtoto amekufa. Mtoto wa J ako hai. Na wakifuatilia na pastor, huyu mtoto atafanya nini? Atapatikana. Shida ya Director J na bibi yake, wanafuatilia mtoto bila maombi, wanatumia kifua na akili ya kuzaliwa. Akili ya kuzaliwa haitawasaidia.
Kitu ya kwanza waitishe pasta. Pasta akiomba direct nani, Mofa akirudi sawa watapata mtoto. Lakini saizi hata wafanyie Mofa nini, hata apigwe risasi, hata afanyiwe nini, Mofa yuko to his senses. Mofa ako possessed. That's why mnaona wakati zile nguo za mtoto zilipatikana na damu, Mofa alikuwa ameteswa hadi ametupwa kwa maji. Lakini Mofa ashtuki, amefinywa mpaka vitu zake. Lakini Mofa asemi kule mtoto wako. Anasema mkiendelea kunitesa, next mtapata nguo ya Jay. Na wakati alipata hizo nguo za mtoto, mliona alicheka kile kicheko cha nini cha mapepo. Kumaanisha zile spirit ziko ndani yake zinamcontrol. Na kama si maombi, hizo spirit bado zitamcontrol. Juu ni waganga wanamcontrol. Na once mnatesa nani, wanatesa Mofa, au waganga wanaona. Na the more wanaendelea kumtesa, wanaendelea kuhamisha mtoto. Isikuwe maajabu hata mtoto maybe ako Mombasa na nyinyi nao wanashinda kutafuta mtoto Nairobi. Mtoto hayuko Nairobi, mtoto au watu territories zao ziko Mombasa. Juu wakati Jayden alishikwa, walimpeleka Mombasa na huko ndiko kwenye aliokolewa. Na sasa hawa shida yao ni moja. Wakati walienda kwa msitu, sijui ni maaskari waliwageuka. Juu mliona maaskari walikula hongo. Na hiyo siku gari iliweza kupotea. Hiyo siku yenye mliona hiyo gari iliweza kupotea na mtoto alikuwa ndani. Huyu mtoto alikuwa ndani ni Jayden. Sasa sijui ni Jayden walinda ama kuna Jayden mwingine. Huyu mtoto aliweza kupotea. Sasa ni mtoto amepotea. Ule wa Jay, na kuna katoto kingine kamepotea. Alafu kuna Jay mwenyewe hapatikani. So mtu wako kwa ground hapa ni Bella. Astahili kuamini hata maskari. Juu askari anaweza kula hongo bado naendeleze story zake. Yeye ako after money. By the way, wako after money. That's why mnaona wakati wa kwanza walichukua pesa na hawakujali maisha ya Jay. Ile siku yenye walipata nani Jay kwa nani Mofa kwa msitu, wangemtesa hadi aoneshe kule Jay yako na mtoto. Lakini walichukua tu Bella. But we really thank God juu hawakuumiza Bella, walimfanyia tu mambo yao. Muombe Mofa guys. Mofa yuko sawa. Juu ya mateso amepitia, hata kama ni wewe sioni kama unaweza endelea kukataa kupeana mtoto. Na Mofa atakwamilia mtoto afanyie nini by the way? Kama alikuwa na haja na 30K, basi angechukua zile ambazo alitumiwa na aendelee na shughuli zake. Na kama mnadhani nasema ukweli guys, mnafikiria aje? Wewe weka tu comment hapo chini. Nyinyi mnafikiria aje? Isikuwe nafikiria vitu zangu peke yangu guys. Juu mimi hivyo ndio nafikiria. Mofa yuko sawa kabisa. Mofa ameteswa, amefanyiwa kila kitu hadi saa hii bado haongei. Kazi ya Mofa ni kucheka na ni ile kicheko ya ushetani. Sijui mtasema nini. Na ukikuja hapa tafadhali usikuwe unatukanana juu ni kusummarize, wengine hawaelewi by the way. Mkuwe na usiku mwema juu saizi ni usiku. Mkuwe na siku njema mahali popote mlipo. Thank you for watching.